Mimi unajua nilipigiwa kura na chama cha OD and I will not shy away. Na najua pengine hapa kuna wengine ambao kwamba ni watu wa hivi hivi, wengine ni wa madoadoa. I respect your wishes. You're still an employee of the county government. But as it stands, the governor of Mombasa is a governor and is also the deputy party leader of ODM. Na mimi I will go out of my way pia nihakikishe ya kuwa na nyinyi mumeingia katika chama cha OD, na kama bado hamujaingia katika ODM, sasa mimi nitashindwa kwa sababu gavana ni wa ODM. Mambo yanayofanywa ni hata hawa walioko hapa ni watu waungwana wa ODM, na hao wengine wote walioko hapa hata nominated ni ODM. We will not shy away from speaking politics. Hii nchi ile hii broad based iliingiana mithli ya come we stay. Nchi ilikuwa inaenda mramba mramba, sio? Tukaingia tukasema ya kuwa the country is larger than an individual. Hebu tuangalie tuweze kutatua yale yaliyoko. Lakini sasa tuingia katika mwaka 2027. And I speak as the deputy party leader of ODM. Lazima tuwe na mkataba. Kama UDA itataka kukaa na sisi, lazima tukae na mkataba, tujue twaingia, hatuingii kiholela holela, twaingia tuna watu wetu. Twaingia tunataka kujua watu wetu watapata nini. Twaingia tunataka kujua mumepanga yapi na yapi na yapi. Twaingia tunataka kujua, je, tukiingia sisi, are we the ones who are the flag bearers for the presidential? Ama kama ni mwingine aweze kutuconvince ya kwa yeye anataka kuwa rais kwa chama kingine, je, sisi itakuwa ni vipi? And I think the minimum we either, mimi nilisema pale mbeleni watu wakaona ya kwa haya ni mambo ya nini. Mimi nimewaambia hii siasa tumeisoma. Two things are going to happen. And mark my words, two things will happen in 2027. As ODM, we will either be forming government or we will be part of government. But we will not be in opposition forever. Hii mambo katika upinzani tumewaachia wengine. So unajua kuna wale wengine ambao kwamba ni wakabila, wale wenye kuongea lugha ya ukabila, wanaitana itana, kisha wanaongea ukabila, wanajazana chuki ya kikabila. Nyinyi endeleeni kukaa huko kwa upinzani. Sisi tulifunzwa na Baba Raila Amolo Odinga that the country is larger than individual. We saved this country from collapse. We have the numbers. We are the majority. We know ourselves. Let our kindness not be taken as weakness. Ikifika mwaka 2027 tunaanza mazungumzo sahihi. Sahihi. Tunataka kujua hapa pwani mnatuwekea nini na nini. Tunataka kujua mawaziri ni wangapi wanatoka katika maeneo yetu. Si hata hapa kuna wengine wanafaa kuwa mawaziri katika serikali kuu. Hassan Ali Joho anafaa hafai? Tunataka kuangalia je, kule Kilifi Kingi ako anafaa ama hafai? Tunataka kuangalia kule kwengine tuna Mvurya, kama kuna kuongeza tuweze kuongeza, but our voices will matter and they'll only matter when we sit down on that negotiating table. Let no one be fooled ya kuwa tunaingia katika mwaka 2027 na hii come we stay. We will now have to agree. Tukubaliane, na tukiona kuwa kuna mambo ambayo kwamba hayaeleweki eleweki, hata sisi kuna watu wengi hapa wanaweza kusimama kuwa rais wa Kenya. Hata hapa hapa kwetu kuna Hassan Ali Joho anaweza kusimama kuwa rais wa Kenya, ama hafai? Na sisi tuko hapa makomanda wake, tutamsukuma awe rais wa Kenya. But it is time we need to sit down. We cannot go blindly na hii equation yetu.